الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shughuli alhamdulillah, walioko ndani na nje kwenye TV huko, hapa tumeishia shughuli yetu. Sawa, aweza akatolewa. Kuna mtoto wa shehe hapa kumbusha shekhe jinsi alivyoishi na sisi na mlezi. Tutamwomba mlezi asimame, lao asalamu alaikum tu, watu wamuone. Mlezi hawamjui, wewe unamjua mlezi? Umjui? Basi atasimama hapo mjue. Allahumma salli ala Muhammad. Wewe unajua mlezi? Humjui? Wewe si balaa wewe, wewe si mjue mlezi Barawi. Basi atasimama atakuwa salamu alaikum hapa mlezi, sio kwa amri yangu, kwa amri ya hadhara yote umjue, au sio?
Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi na kazi mbili, lakini nitafanya moja katika hizo mbili, kwa sababu haiwezekani kufanya zote mbili na wafanyaji wako. Kazi ya kwanza ni haki hasa ya wale wapya katika jumuiya, wale wasiomjua shekhe, wale ambao pengine hadhara hii ndio hadhara yao ya mwanzo. Wana haki kwetu kwamba wakija katika hadhara, wakiondoka hapa wawe wameelezwa huyo waliyemjia ni nani. Sasa kazi hiyo sifanyi mie, yuko mtu aliandika kitabu cha shekhe, na kwa hivyo kwa sababu yeye yupo, mimi kusema nifanye mie itakuwa hapana, itakuwa dhulma sasa. Lakini mie mna deni, mnanidai nyie, muridi mnanidai mie, pamoja na wale walikuwa katika idara yangu ya fedha na mipango, pamoja na wale tulioteuliwa na mlezi kusimamia shughuli nzima ya upanuzi wa huu msikiti. Na nafahamu kama tulianzisha mchango, tulisema kwa wingi wetu sisi muridi, kwa msikiti huu kupanua usitushinde, hii kazi tufanye sisi wenyewe, na tukaweka harambee ya kuwa tuchangishane, na alhamdulillah kwa waliojaliwa walioamka, waliochangamka wakaona changa, na wako waliozorotesha hii kazi. Lakini nadhani mlipokuja mlipokuwa mnakuja hapa msikitini, hapo nje ukutani hapo mmeziona ramani za upanuzi wa msikiti, nafikiri mshaziona hizo ramani. Kwa hivyo ina maana sasa hii kazi inataka kufanywa. Mshika fedha anaambia mpaka hapa tulipofika tumechanga milioni 80, tumechanga shilingi milioni 80, lakini kazi ya upanuzi wa msikiti inataka zaidi ya mara mbili ya hizo milioni 80, inataka zaidi ya mara mbili ya hizo milioni 80. Ina maana mikono tunatoa, lakini mikono tumeikunja, hatukunjui mikono hii kabisa. Uwezo tunao muridi, sisi wenyewe tunaweza tukajenga, lakini hapa tulipofika sasa, nadhani tuoneane huruma. Tulipofika, tumefika wakati ambapo sisi tuongeze spidi jitihada, lakini vile vile sasa tufungue milango na waliokuwa nje ya sisi waruhusike kuchangia upanuzi wa msikiti. Sisi wenyewe tuwatafute, tunawajua matajiri wakubwa wa Tanzania, tunawajua.
Na wengine miongoni mwenu mna uwezo wa kuwaendea, mnaweza kuwafikia. Kwa hivyo sasa ruhusa imetolewa kumwendea kila mwenye uwezo anayependa dini yake na hasa mwenye kupenda tarika, basi sasa wanakaribishwa na wao ili wachangie, ili hii kazi sasa ianze, iache kuwa ni kazi ya mdomoni tu basi. Lakini alhamdulillah tumekutana katika hii kile ambacho mimi napenda kukiita kama ndio arafa yetu. Arafa yetu ni hadhara hii ya shekhe, na hasa hii ya Dar es Salaam, ya Unguja ni tawi tu basi, na hasa hii. Kwa hivyo hapa tulipokuja hapa ndio tunataka tuamke, kila mmoja hapa atie mkono mfukoni. Kilichokuwa mfukoni si haki yako, haki ya shekhe mwenyewe. Kilichokuwa katika mfuko wako, hiyo ni haki ya shekhe. Kwa hivyo hapa sasa tunawataka makhalifa wote, makhalifa, kila mtu amke na kofia yake, chini na juu na nje, wakusanye michango ya upanuzi wa msikiti. Tayari ramani ile pale, tunataka sasa kazi ianze, na kwa sababu tutawaita watu wa nje, halafu wewe kwa mudidi na hujafanya jitihada ukatosheka ukamridhisha Mungu kama umetoa kwa kadri ya uwezo wako, basi itakuwa ni hasara. Nafikiri nafahamika. Kwa hivyo pesa zao makhalifa waamke, makhalifa ndio mko mbele yangu hapa, amkeni chini na juu, mkusanye kila mmoja kofia yako. Wewe tia katika hiyo kofia, wewe khalifa hatazigusa, amini Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi sasa nasimamia kazi hiyo ambayo hapa sasa ndio mwanzo tunataka kuamsha kazi yetu, na tukiondoka hapa tutakapokwenda Zanzibar, wadhamini wote wa jumuiya, wadhamini wa jumuiya moja, mbili, wajumbe wa kamati kuu ya jumuiya, pili, viongozi wa kitaifa wote wa jumuiya wanatakiwa tukutane Zanzibar tukapange hii kazi sasa tunaianza vipi. Sasa kashajifunga Sheikh Muhyiddin, kashatuambia. Kwa hivyo sasa sisi tunataka kujenga msikiti, yeye anakwenda huko kwenye mapesa sasa. Kwa hivyo na hilo aliweke kichwani, akifika kila siku simwambie chote, lakini apokee akumbuke, na kama kuna kazi ya kupanua msikiti. Hiyo ibada aliyosema niiseme katika ibada alioniletea shekhe siku ya Ijumaa. Sikiliza vizuri, siku ya Ijumaa tumeambiwa tuwahi kwenda msikitini mapema. Kuna sala ya rakaa nne, rakaa mbili alafu rakaa mbili. Kila raka unasoma alhamdu mara moja na kul huwallahu ahad mara 50, rakaa nne. Sawa sawa. Tumechukua mambo mengi kwa shekhe. Sasa hii kashanifunga kwamba nitoe hapa, kashaisema. Kwa hivyo sasa ndio hiyo. Ukitaka moja katika mambo, katika mambo mengi shekhe, yako mengine na tisa naogopa mimi. Na akaniambia hii ukifanya mwezi tunakuwa hii utakuwa wali. Sasa naogopa mpaka leo. Wali tena inakuwaje mambo haya? Sasa mimi sio kama Sheikh Muhyiddin, Sheikh Muhyiddin. Kwa hivyo hii sala ya rakaa nne tunaamua tuwahi msikitini mapema siku ya Ijumaa tangu saa 1 asubuhi, kujua kuna kazi za kufanya, na ni siku ambayo ziko nyakati ambazo dua zako hazirudishwi. Sasa ukipenda basi jitahidi hii ibada huo unaanza kuifanya kuanzia Ijumaa inayokuja. Wahi msikitini saa 6, ushafika msikitini, sali rakaa mbili, alafu rakaa mbili. Katika rakaa nne hizo kila rakaa unasoma alhamdu mara moja na kul huwallahu ahad mara 50. Kwa hivyo rakaa nne utakuwa umesoma kul huwallahu mara 200. Katika rakaa nne utakuwa umesoma kul huwallahu mara 200. Muda uliobaki sasa unamsalia Mtume kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, akthiru min salata alayhi yawm aljumaa fa innahu mashhudun tashhadu almalaika. Fanyeni sana wingi sana kumsalia Mtume siku ya Ijumaa. Hiyo sala sunna yaum aljumaa, katika sunna za siku ya Ijumaa moja hiyo sala wewe analau ukisahau nia yako usipate tabu. Wewe tia nia tu, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, funga sala. Tumefahamiana? Alafu fanya kazi, alafu utaona wewe mwenyewe, sikwambii utaona nini au utajua nini au utapata nini. Sawa. Sheikh Muhyiddin yeye shaka anapata kwenye kisima cha mapesa huko, na Mungu anampeleka kwa niaba yetu, anakwenda kutuwakilisha. Sasa akifika huko asije akatusahau, au sio jamani? Kwa hivyo muhimu jamani, kataja habari ya ibada. Shekhe kasisitiza sana masuala ya ibada, anataka jeshi lake hili aende nalo peponi shekhe. Kwa hivyo tujitahidi ndugu zangu, tuongeze ibada, tufunge mwezi wa Rajab, tufunge mwezi wa Shabani, Ramadhani sina haja ya kuitaja. Alafu tusiache kufunga siku 6, alafu tusiache kufunga siku 10 katika